Gavana wa jimbo la Luhansk mashariki mwa Ukraine, Serhiy Gaidai, amesema wanajeshi wa Russia wanaendelea kukaribia katikati mwa mji wa Sievierodonetsk. Gavana huyo amekiambia kituo cha television cha taifa ya Ukraine kuwa watu wapatao 15,000 bado wamesalia mjini Sievierodonetsk, huku idadi kubwa ikiwa tayari imekimbilia usalama wao kufuatia mashambulizi makali ya Russia. Amesema askari wa Ukraine wanaolinda mji huo huenda wakaelekea katika mto wa Seversky Donetsk uliopo katika mji wa Lysychansk kama mkakati wa kuepuka kuzingirwa. Wakati mashambulizi ya Russia yanaendelea mashariki mwa mkoa wa Donbas, Umoja wa Ulaya umekubali kupiga marufuku uagizaji wa mafuta ya Russia. Hatua ya makusudi inayolenga kuiumbisha kiuchumi Moscow. Umoja huo pia umeamua kuiondoa benki kubwa zaidi ya Russia kutoka mfumo wa malipo wa kimataifa wa SWIFT, pamoja na kuyapiga marufuku mashirika matatu ya habari yanayomilikiwa na serikali ya Russia.